Okay, basi karibu katika sehemu ya 229 ya Love and Secret, yani 229 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice, and this is another level above the level. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Lakini kwa wale mashabiki wangu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
Hatam belki
Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 229, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.
kalbi
Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
hayal kurmam imkansız sevginin sevgili.
Koruyucu meleği misin tatlım?
Okay, basi tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia baada ya wanaume wote kuitwa mbuzi.
Senin var ya
Benim için kavga et.
Kwa sababu dada yetu ameachwa, basi tumekuwa mbuzi wote.
Kim oluyorsun?
Basi ugomvi ulianza bwana, mimi nitakupiga wewe. Na ugomvi wao mara nyingi ni kuvuana mawigi. Kambwa kanabweka kweli kweli. Yaani ukitaka kumdhalilisha tu mvue wigi. Vutana vutana pale, Yudavad amuli, pigwa kofi moja la maana sana. Akaambia umenipige. Basi vutana nywele kweli kweli.
Bıraksana!
Lakini bahati nzuri hawa hawana mawigi bwana. Ingekuwa bongo bongo hapa tungeshaona vibutu.
Sensin gerizekalı.
Basi Yudavad ibidi aingilie kati, jamani msipigane. Mnapigana kwa ajili yangu ama?
Tamam, beni kıskanıyorsun ama.
Wote mna wivu na mimi.
Ezgi.
Msio hivyo basi.
Sadece uğraştık.
Ezgi, mimi na wewe ni marafiki tu.
Bak hala anlamıyor musun?
Akaambia hivi Yudavad umuoni huyo? Yaani anakutumia kwa ujinga wako kwa ajili ya furaha yake.
Geç.
Unazungumza nini? Ugomvi unaendelea tena.
Yeter!
Basi tulieni basi, inatosha.
Kavga etmeyin artık.
Msigombane bwana.
Bak değilim, tamam mı?
Na mimi ni mpuuzi ama?
Bu kavga burada bir...
Msio hivyo bwana.
Ezgi sen de kalk.
Ezgi, hebu simama.
Kalkın.
Simama.
Sen de kalk.
Na wewe simama pia. Aliwasimamisha wote. Aliambia msiwe mnapigana.
Ağlama.
Na usio unalia.
Gül.
Unajua ukitabasamu unazidi kuwa mzuri zaidi.
Gülmek. Tamam mı?
Kambwa kanabweka kweli kweli.
Ya, köpeğin de çok havladı.
Lakini mchukue mbwa wako muende bwana.
Der misin?
Asije akamng'ata Ezgi wangu. Basi dada ilibidi aondoke. Kimtindo fulani mdada kama vile kamuelewa Yudavad hivi. Na Ezgi anaona wivu. Siku zote ukiona mtu anakuzingua basi unamtafuta mtu anayefanana naye. Umuonyeshe kwamba wapo ambao kama wewe na wananihitaji pia.
Ağlama hep çok yakışıklı.
Akamwambia usilie, ukitabasamu sura yako inakuwa nzuri sana Mr.
Hey böyle o da uçan kuş.
Yudavad. Naona saizi unaweza kukamata ndege wa angani.
Kuşa nasıl
Akamwambia nitakamataje hao ndege wakati hao ndege wanaruka pamoja na wewe? Mimi nitakukamata wewe tu Ezgi wangu.
Değil mi?
Akamwambia unacheka, naona anachekesha hapa.
yapıyorum Ezgi?
Ezgi usiwe hivyo basi.
Deme o kıza desen.
Umemwambia nini yule?
Onu savunuyorsun.
Si ndivyo ulivyomwambia? Afu unamtetea.
Beni kıskanma.
Kwa hiyo Ezgi una wivu na mimi au?
Seviyorum.
Mimi nakupenda Ezgi. Achana mimi. Mimi sina wivu na wewe kwanza. Yudavad ibidi amcheke. Anaambia, anasema hana wivu na mimi.
Kıskan.
Wakati mimi najua ana wivu na mimi kabisa. Basi tunarudi kwa Ali. Ali Huja akiwa anamsubiria Sevda aweze kufika na akiwa anaendelea kutafakari zile information ambazo amezikuta kwenye safe ya Mr. Kutbey.
Bana biri cüzdan hediye etti hocam.
Anakumbuka pia siku ile ya Yudavad aliweza kumletea wallet kwamba kuna mtu amedondosha wallet na ndani kuna picha yake hii hapa. Basi anaunganisha matukio haya, anaona inawezekana ni kweli Pilot akawa ndiye Suleiman.
Kardeşin mahallede
Na hata Jacob alimwambia kwamba kuna picha moja nataka uiangalie hapa, ni miongoni mwa watu ambao walipita hapo mtaani, pengine anaweza akawa ni mdogo wako.
mahalle kamerasından şuna da bir bak.
Na kuonyesha picha ya mtu mwingine ilikuwa ni picha ya Pilot, lakini alikataa, kitu ambacho kinamfanya asikubali kwamba Pilot ni ndugu yake. Pilot ana mdogo mwingine ambaye ni Vedat na ni mkubwa, maana sio mdogo, Vedat ni mkubwa kuliko Pilot, ila tu anampa heshima kumwita kaka kwa sababu alikabidhiwa majukumu na babake.
Bulabildin mi şey?
Vipi, umepata chochote Ali? Niambie, nini kimetokea? Umeweza kuona chochote?
Anlatsana.
Niambie basi.
Ali kardeşine bulabilir.
Ali, umepata chochote kinachohusiana na ndugu yako? Basi ilibidi achukue simu amuonyeshe kile ambacho alichokipata.
Kurt Bey'in kasasında
Akamwambia nimekuta kwenye safe ya Mr. Kutbey hiyo picha kwenye faili la Suleiman. Akamwambia huyu Si pilot huyu.
Pilot bu. Pilotun fotoğraflarının kasada.
Sasa picha pilot kwenye safe inafuata nini? Ha? Mbona kama sielewi elewi hivi?
Kardeşim Süleyman'ın
Hiyo picha ya pilot ilikuwa pembeni kwenye picha za Suleiman. Picha zake za utoto zikiwa zimeungana na hiyo hapo pia. Kwa hiyo inawezekana pilot akawa ndiye Suleiman ambaye namtafuta miaka yote hiyo.
Bir dakika.
Hebu subiri kwanza. Unakuwa kama sielewi hivi eh? Yaani ina uhusiano gani pilot awe ndo Suleiman? Pilot picha yake imefuata nini?
Yok.
Ina maana pilot ndiye ndugu yako? Ama
Senin kardeşin mi şimdi?
alimwambia ndo hivyo, na hiyo ndio taarifa ambayo nimeikuta. Mimi mwenyewe nashindwa kufahamu, yaani nashindwa kuelewa kabisa.
Onca yıldır aradığım kardeşim.
Akamwambia ndugu yangu nilikuwa namtafuta kwa miaka mingi sana.
Bir de
Kumbe alikuwa yuko karibu yangu tu. Yaani yuko chini ya pua yangu, lakini sijui, sina uhakika kama kweli ni yeye ama siye.
bunu anlamanın
Kuna jambo moja la kuelewa hili. Ili nithibitishe kwamba taarifa hii ni ya kweli ama si ya kweli. Lipo jambo moja tu la kufanya. Okay, basi ikiwa ni majira ya asubuhi, tunamwona Ali na Sevda wakiwa ndani ya gari yao. Walienda pembezoni mwa barabara wakapaki. Ile eneo ni pale ambako iko ofisi ya bwana pilot kwenye ile hangari.
Eğer doğruysa, eğer gerçekten
Ina maana ni kweli pilot ni ndugu yangu? Mbona kama nashindwa kuamini hivi?
burada geçmişimize dair bir şey olmalı.
Lazima kutakuwa na kitu chochote kutokea miaka ya nyuma, kama ushahidi vile.
Ufak da olsa bir kanıt.
Nikikipata hiko kitaaminisha kwamba kweli pilot ni ndugu yangu ama la.
Oğluna kavuştuğun gibi kardeşine de kavuşacaksın.
Ambia Ali utaungana ndugu yako muda si mrefu, niamini.
Nöbet tutuyorum Ali Bey.
Mimi nitakusubiria hapa.
Yolda kulağım telefonda senin.
Nitakuwa naangalia barabarani kama kuna mtu anakuja ama la. Chukua hiki.
Bir şey olursa hemen
Nitakuwa nakupa taarifa kama kuna mtu yote ambaye anakuja.
İyi ki varsın.
Akamwambia nafurahi uwepo wako. Uwepo wako umekuwa faraja kubwa sana kwangu.
İyi ki varsın.
Akaambia hata kwangu pia. Uwepo wako umekuwa ni faraja kwangu.
Dikkat et.
Basi mwamba moja kwa moja anaelekea kwenye ofisi ya pilot. Kwenye lile jengo bagala fulani hivi limeandikwa hangar. Anaenda kuthibitisha, je, kweli pilot ndiye Suleimani? Kama pilot ndo Suleimani, basi kutakuwa na kitu chochote kile cha kuashiria.
Allah'ım ne olur Ali'ye bir şey olmasın.
Akasema Mwenyezi Mungu, naomba Ali amtokee mema, ampate ndugu yake.
Ne olur kardeşini bul. Yardım et.
Anamwombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu, mambo yake yaweze kuwa mule mule. Basi anazidi kusogea mbele zaidi. Jengo lenyewe ni hili hapa, juu limeandikwa hangar.
Sana bu kadar yaklaşmışken ya hayal olmasın kardeşim.
Anasema siku zote ninapokuwa karibu na wewe kunakuwa na vikwazo ambavyo vinatokea, lakini safari hii naomba kisitokee kikwazo chochote kile, nikupate ndugu yangu. Basi timu Ali tunaungana na Ali pamoja, tunajaribu kusaka, tunatafuta ushahidi uko wapi, kitu ambacho kitathibitisha kwamba pilot ni ndugu yetu kweli.
Öyle mi? Bak.
Vipi, anaendeleaje sasa hivi?
Çok geçmiş olsun Cem.
Ah, see, naomba mambo yabaki kama zamani bwana.
Tabii.
Tusahau kila kitu. Vipi na hali yake sasa hizi?
Bak en ufak bir şeye ihtiyacınız olursa.
Naelewa.
Hadi.
Basi sawa.
Geçmiş olsun.
Nitakupigia baadaye.
Sağ ol, sağ ol.
Kila kitu kibaki vile vile. Sawa, bye.
Ne olmuş İlhancığım?
Nini kimetokea Ilhan?
Olsun Meral.
Kitatokea nini Meral?
Bir hastanede geçir.
Mtu yuko hospitalini saizi. Mama wa watu mpaka saizi bado hajaamka.
Pilot burada yapamayacak.
Yote ni kwa sababu ya pilot.
Baba.
Baba, baba.
Ambia baba, baba nini? Baba, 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 nataka kuzungumza nini?
Babası Allah aşkına.
Ah pilot ah.
Ambia pilot wewe.
Ah be Duygun be.
Na wewe na ya Duygu.
Telefonlarıma çıkmıyorsun
Basi pokea hata simu zangu. Hata message basi ujibu. Mbona uko kimya tu? Ye wakati yupo kwa Duygu, Ali yupo ofisini kwake. Anajaribu kutafuta ushahidi, yani aweze kupata chochote kile ambacho kitadhihirisha kwamba huyu ni ndugu yake. Basi alivaa kile kiearphone ambacho alikuwa amepewa na Sevda. Anaambia Ali, vipi umepata chochote?
Hiçbir şey yok.
Amesema hakuna chochote kile.
Kardeşimi bulmakla ilgili yine bir hayale kapıldım Sevda.
Najisikia yupo kwenye ndoto ambayo si ya kweli hivi. Akamwambia hapana, haupo kwenye ndoto ambayo ya kweli.
Tesadüf olamaz.
Endelea kutafuta kwa sababu vitu huwa vitupitupi. Vitu huwa vinahifadhiwa.
Şuna saklamış olamam.
Akasema ni kweli, hata Mr. Kutbey taarifa zake alihifadhi sehemu.
Buralarda bir yer.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na kitu. Basi ilibidi aanze kufungua sehemu moja baada ya nyingine. Alivuta drawer ambayo sisi tunafahamu ipo ile snow globe. Aliiona ni ile ile ambayo yeye alikuwa nayo, ambayo alinunuliwa na mama yao wakati wapo wadogo. Anakuwa kama haamini vile anachokiona. Hii si snow globe ya Suleimani. Kwa hiyo ina maana ni kweli ama ni kweli kwamba Suleimani ndiye pilot? Ha? Basi ilibidi aichukue na hakikishe ni yenyewe, kwa sababu alinunuliwa mbili hizi na zilikuwa zinafanana.
Ali?
Anaitwa Ali.
Ali bir şey söylesene.
Alisema kitu basi.
Sesin kesildi.
Ali, sikusikii.
Ali?
Ali, uko pale kweli?
Ses var orada mısın?
Lakini Ali kama vile amedata hivi. Yaani amini kwa kile ambacho nakiona. Kumbukumbu zinamrudisha nyuma zaidi. Anakumbuka wakati yupo na mdogo wake.
Abi.
Kaka, nakusikiliza.
Ayrılmayacağım.
Hatutatengana, si ndio?
Tabii ki.
Hatuwezi kutengana.
Olur da yani.
Hata kama ikija kutokea tumetengana, si utanitafuta?
Beni bulur musun?
Si ndio?
Ben senin benden uzak
Amesema sitaacha chochote kitokee kwako.
Vermez misin?
Kweli? Ambia ndio. Siwezi kuruhusu utengane. Walikuwa wanapendana sana. Basi Ali anakuwa kama vile haamini hivi yani. Chozi linamtoka. Anaitwa Ali.
Merak ediyorum oraya.
Ali, mimi napata wasiwasi. Niambie basi, nini kinaendelea?
Buldum Sevda.
Akamwambia nimepata Sevda. Nimempata ndugu yangu Sevda. Ndugu yangu hatimaye nimeweza kumpata.
Kardeşimi buldum.
Nimempata.
Ne?
Unasema? Sevda kama amini naye hivi.
Buldun mu?
Umempata?
Kar küresi Sevda.
Snow globe Sevda. Nimeiona.
Kar küresini buldum.
Nimepata snow globe.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 229 Love and Secret. Twende katika sehemu ya 230 kuweza kujua je, wanakutana ama la, kuna vikwazo vyovyote vitatokea ama safari hii mambo yatakuwa ni bulbul.